I am here now.
Tuseme pamoja, niko hapa sasa.
Say to the Lord, I am here now.
Tuseme niko hapa sasa.
Amen, amen.
Amen.
May the angels be around ourselves.
Malaika wakuwe wazunguke sisi sote.
So the whole period here until maybe 2 to 3 months, we are trying to talk about to build a strong foundation in Christ.
Hii muda yote tuko tunazungumza kusema tujenge msingi mzuri ndani ya Yesu.
This is the subject I'm trying to talk about to make you understand who you are and how to build, how to grow up, how to build a strong foundation in Christ.
Hii ni mafundisho niko nayo ya kusema tufunzane jinsi tunaweza kujifunza misingi ambayo ya kukaza ndani ya Yesu.
Amen. Eh?
Amen.
Because I told you last time, getting baptized is one of the steps in Christian life.
Niliwaambia muda iliyoisha kama kubatizwa ni hatua kwanza katika maisha.
Amen. Eh?
Amen.
Coming to church is a second step in Christian life.
Kwenda kanisani pia ni hatua ingine katika maisha ya Kikristo.
In first step, I told you there is no how you can say you are a Christian if you did not go through the step of Jesus' baptism in immense water.
Kama hauwezi kuwa Mkristo kama kupitia njia za Yesu kubatizwa katika maji mengi.
The second step, we took it in Acts chapter 2, verse 37 and 41, which says that when the 3,000 they received the word, they all believed and they got baptized. They remained where? In the gathering, in the teachings of disciples. They remained together with the apostles. You cannot be a Christian if you don't go to church. This can't exist.
Hawezi kuwa Mkristo bila kwenda kanisani, ila haiwezi kuwa. Tukiona Matendo ya Mitume tutaona jinsi wa mitume wote walikusanyika pamoja mpaka wakapata msaada.
Yani wakati 3,000 waliamini wakati walipokea Roho Mtakatifu. Amen. 3,000 wakati ambao Petro alihubiri mahubiri yake ya kwanza kisha kupokea Roho Mtakatifu, 3,000 zilizoamini zilibatizwa. Hatua ya kwanza ya Ukristo. Hatua ya pili ya Ukristo, kwenda kanisani. Hawezi kuitwa Mkristo wewe umebatizwa, unafuata Facebook, unafuata YouTube, lakini hauendaki kanisani. Ile haiko Ukristo, haijawahi kuwa. Hawezi kuwa Denmark huko na baba wa kiroho Afrika, ile haikuwake. Ule hawezi kujua hali yako kiroho wakati unapata shida, mpaka upate mkono. Shida zingine lazima upate mkono wa mchungaji live. Are we together?
Yes.
I said, in this step of being a Christian, when you get baptized, and again, you remain in the fellowship. And this fellowship, I'm not meaning to be on YouTube. I'm not meaning to be on WhatsApp. I'm not meaning to be on Facebook, because you have a prophet who is prophesying on Facebook. You have a pastor you left in Africa who is sending messages to you. Some other challenges we go through in life doesn't need somebody who is far away from where you are. Otherwise, you have not yet built a strong foundation in Christ. That's why you are afraid of fellowship. There is no Christianity without fellowship.
Hakuna Ukristo bila mawasiliano, bila ushirika.
Amen. Eh? Are we together?
Tuko pamoja?
Are we together?
Tuko pamoja?
And things that we are rooting inside in this subject, building a strong foundation in Christ, in the 5 steps, the 5 strong steps to build a strong foundation, there is a 5 steps that I gave you last time for you to build a strong foundation.
Huko ngazi tano niwapatia siku iliisha, ngazi tano za kujenga msingi unayokaza kama Mkristo.
Amen. Eh? Are we together?
Amen. Tuko pamoja?
Step 1, because in the same teaching we have, and we are on step 1. Step 1, it says that we should move forward without looking back to excel in faith.
Ya kwanza ilituambia kwamba tunapaswa enda mbele tusione nyuma.
Amen. Eh?
Amen.
And when we move forward, because we are soldiers in war, a soldier does not look back, but he heads where the battle is. Don't mean there is no excuse. No matter what you find on your way, you just move ahead. Hallelujah.
Amen. Ni kusema tuko kama vile wajeshi, kama wajeshi iko katika vita, haoni nyuma. Haizuru ni nini, anaendeleaka tu mbele. Ndio kusema hakuna kisababu yoyote unaweza sema katika Ukristo.
Because when we get saved, From one world to another world.
Wakati tumeokolewa, tumetoka katika ulimwengu mmoja tumeenda katika ulimwengu nyingine.
And I told you this.
Nikawaambia hivi,
You were an unfaithful woman in your marriage, you become faithful. You are from this side, you are going to another side.
kama ulikuwa mama waaminika katika ndoa yako, sasa umeokoka, umekuwa wa kuaminika. Ni kusema umetoka huku umeenda katika ulimwengu nyingine.
You were cheating upon your husband. You can't cheat anymore, but you are now in righteousness.
Ulikuwa ukidanganya mume wako, sasa haudanganyi tena, sasa umekuwa kabisa umesimama vizuri.
Ukienda nje ya ndoa yako. Amen. Eh?
Amen.
Yo, and again, you are a liar, you are no more a liar, you are now in righteousness.
Ulikuwa mtu msema uongo, husemi tena uongo, umeanza sema ukweli.
Hallelujah. Are we together?
Amen. Tuko pamoja?
You were worshiping idols.
Ulikuwa ukiabudu miungu, lakini sasa umekuwa ndani ya Mungu.
And now you are into God. So there is nothing to hold you back anymore.
Hakuna tena kitu cha kurudisha nyuma tena.
This was step one.
Hiyo ni hatua ya kwanza,
To move forward without excuse and without looking back anymore where you came from.
kuenda mbele bila kuangalia nyuma.
Step two.
Ya pili,
Step two, hear me, understand here, hear me.
nisikilize na kunielewa.
Leave children alone. You listen to me. Step two.
Ni vizuri tuache watoto wakae vizuri.
In the environment around you when you have now given Jesus your life, the friends you go with.
Ya pili ni entourage, watu wanakuzunguka, warafiki unakuwa na wao.
Amen. Eh?
Amen.
Because people you bring with you in your Christian life, you move with, have something to do with your Christianity.
Kwa sababu watu unabeba katika Ukristo wako, unahama na wao, wana cha kufanya na Ukristo wako.
Hallelujah.
Amen.
Step three, we said there is no way, no one who has been born without a mentor.
Ya tatu tunasema hakuna yule alizaliwa kiroho bila kukua na mtu wa kumuongoza wala anamsema mentor.
You cannot just be born again and you are from nowhere.
Hauwezi sema tu nimezaliwa tu kiroho na hautoke mahali.
How will you know the truth?
Utajua ukweli namna gani?
The Bible says in Jeremiah chapter 3, verse 15. Who can read for us there?
Biblia inasema katika kitabu cha Yeremia sura yake ya 3:15.
Read for us there. Jeremiah 3:15. 3:15. Who can read for us there? Jeremiah 3:15.
3:15 ya Yeremia yake mwenye iko tayari anaweza.
Just read for us quick. The Bible says in verse 15, God says through the mouth of Jeremiah that, and I will give you spiritual shepherd, spiritual father, spiritual mentors.
Mungu akazungumza na kinywa cha Yeremia.
In other words, my interpretation says, I will give you spiritual fathers, spiritual shepherds after my own heart in the final time, who will feed you with the knowledge and the understanding and the judgment. Hallelujah.
Amen.
Read for us that in your Swahili, that's Swahili language.
Kuko mwanapata Kiswahili atusomee.
Swahili language. You have Swahili language, Mama. Read for us in Swahili.
Are you there, sister? English?
Okay, English.
Okay. Nasoma kwa Kiswahili Yeremia 3:15. Inasema, nami nitawapa ninyi wachungaji wanipendezao moyo wangu,
Wachungaji wanipendezao. Nyinyi wachungaji watawachunga kiroho wa baba yenu, wa baba kiroho. My interpretation says, ndawapa wachungaji wa kiroho, wa baba wa kiroho ambao watawalea kiroho.
watakaowalisha kwa maarifa na fahamu.
Watawapa neno la Mungu ili muweze kujua, kupata maarifa katika neno na kufahamu Mungu ni nani.
Yes.
Amen, amen.
Amen.
Hallelujah. This is not me who is saying, it's the Bible is saying.
Huyo sio mimi ninaongea, ni Biblia inasema.
This is what we call step three. Step three is there is no way, no how you can be a Christian and you have no mentor.
Hiyo inasema hauwezi kuwa Mkristo kama hauna mentor, mtu wa kuongoza kiroho.
Otherwise, you will never excel in Christianity.
Ni kusema hautadumu katika Ukristo.
You will never excel. Hautaendelea.
Hautaendelea katika Ukristo.
Amen, amen. Eh?
Amen.
Number four, step four.
Ya nne ni tabia.
It is character. Character.
Tabia
To create character when you are a Christian.
ni kuumba tabia wakati umekuwa Mkristo.
It is not enough when we are a Christian to say, I love God. I go to church. I'm baptized in immense water. And again, I have my spiritual father. No matter how many spiritual fathers you get in life, can I tell you, you are a Christian by immense water, by faith in Christ. But you don't go to heaven because of your character.
Lakini ujue unaweza kuwa Mkristo unasema niko na baba wa kiroho, niko na maana naenda kanisani, nimebatizwa, lakini ujue tabia zako zinaweza kufungia kwenda mbinguni.
Amen. Eh?
Amen.
This is what we call faith without action is in vain.
Hiyo
A good life and to go out of the battle of life.
Unaomba ili Mungu akusaidie utoke katika vita zile zinakuzunguka.
And you are not going to open the floodgates of heaven to go in New Jerusalem.
Lakini hautaenda kufungua milango ya mbinguni njoo ingie mbinguni.
Hello, prayers does not take to heaven.
Maombi haibebe mbinguni.
Faith and character. Say faith and character.
Imani na tabia.
Amen, amen. Eh?
Amen.
Number five.
Ya tano, ya tano.
Number five, it is what we call fellowship, sharing, the sharing, being ready,
Inasema kuwa tayari kuchangia
sharing and serving God.
na kumtumikia Mungu.
Serving God and sharing.
Kutumikia Mungu na kuchangia.
And in this number 5, I say there is no one who is born again, who have given her life or his life to Christ, who has no talent at all. There is no one.
Kwa hiyo nilisema hakuna mtu alizaliwa mara ya pili ambaye hana kitu Mungu alitia ndani mwake.
We read in a Matthew chapter 8, chapter 28, verse 19 to 21. It says here in 19, as we read in Swahili, the Bible says, so go then and make disciples of all nations, baptizing them into the name of the Father, the name of the Son, and the name of the Holy Spirit. 20 says, you are going to read to 20. The Bible says, teach them to observe everything that me, Jesus, I have commanded you to do, that made you to give me your life. Tell them all what I have commanded you to do. And behold, I am with you all days. Hallelujah.
Amen.
And on every occasion, I will be with you. And to the very close and consummation of the age, I will be forever with you. Yet never be afraid. This is the Lord said.
Samahani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kufundisha kuyashika yote niliyowaamuru.
Soma sasa 18 nayo. Sababu ile nilikuwa nataka tu msikie kwamba mmepewa mamlaka ya kwenda kufundisha wengine ile Yesu amewafundisha wakati mmeokoka. Yaani kila mtu ambaye yeyote ameamini Kristo amepatiwa mamlaka ya kwenda kufundisha. Wewe uko mwalimu. Everyone who is saved have been sent to teach others. If you are baptized in immense water, you are baptized unto Christ, you know Christ, you are sent to preach the gospel. And preaching is not only to sit, to stand here on the pulpit. You preach through your action, you preach through your singing, you preach through what God has put into you, even in drums beating, in your keyboard playing, you are preaching the gospel. Even in your wearings, you are preaching the gospel. Even when you're walking, you are preaching the gospel. You should look like a Christian wherever you go, because wherever you go, whatever you do, you are a four picture, a front line worker of the kingdom. The one that the whole world is watching, looking at where you go, what you do. Because you are a prototype, you are a photo, you are a light in the world. You are a salt. Without a salt, nobody can eat a food.
Wewe uko chumvi ya ulimwengu, mahali pote unaenda ujue dunia inakuangalia.
Yes.
Ndio kwa maana unapaswa kuwa makini na tabia zako.
Amen.
Amen.
So this was number 5.
Hiyo ilikuwa ya tano.
Last time,
Muda ulioisha
we tried to talk about, we took the step number 1.
tulikamata hatua ya kwanza.
And this step number 1, we did not finish it.
Hiyo hatukuimaliza.
We are going to take it again, and next time we take step number 2 within the 5 steps.
Hatukuimaliza, tunairudia tena siku nyingine tutakamata ya pili.
Today we are just concluding this step number 1 to move forward and not to look back.
Leo tunaenda kusummarize, tunaenda kumalizia hiyo ya kwanza.
And we said in Christian life there is no excuse. There is no something you meet that hinders you from excelling going ahead into your Christian life.
Katika Ukristo tulisema hakuna visababu vinaweza kuzuia kwa kuwa katika maisha ya Ukristo.
Let's read the Bible. Today we are going to read much the Bible.
Tusome Biblia. Tusome Biblia leo, tutasoma Biblia sana.
We shall read much the Bible today.
Tutasoma Biblia sana leo.
You are going to take Psalms 141, verse 5.
Zaburi 141
Verse 5.
sura yake ya 5.
The Bible says here, incline not my heart to evil, and this evil, evil words, to make excuses in sins with men that walk iniquity, that walk iniquity, and I will not communicate with the choicest of them. I will not communicate with the choice of people who walk in iniquity. Your version. Read verse 4.
Usiueneze moyo wangu kunako jambo baya,
Yes, yes, there we are.
nisiyazoelee matendo yasiyofaa,
There we are.
pamoja na watu watendao maovu, wala nisile vyakula vyao vya anasa.
Thank you so much.
Amen.
Remember, you have to pay attention to the Bible. Sometimes your Bible ends at 5, but that same verse is on 4 or it's under 5. Mine here, that particular verse is on 5. The Bible says here that you shall not incline your heart before the evil words,
Biblia inasema usikutie moyo wako kwenye vitu vibaya,
for you to make excuses
ukuwe na visababu
for not excelling in life, going ahead into life.
ili usiendelee katika maisha yako.
So read for us Genesis chapter 3, verse 12.
Tusome Mwanzo 3:12.
The Bible says here, it was the woman who gave me the fruit and I ate it.
Biblia inasema ni mwanamke aliyenipatia tunda nikaila.
In Genesis chapter 3, verse 12.
Mwanzo 3:12.
Remember, we are talking about to make no excuses when you are going, you are moving ahead, you are excelling into life. You want to go somewhere, you want to work for God. God has put something into your heart and you want to achieve it for you to excel, to move ahead without excuses in your Christian life.
Ni kusema unapotaka kuendelea mbele usitie visababu katika maisha ya Ukristo.
David says here in 141, verse 5 of Psalms,
Daudi anasema katika Zaburi 141 ine yake yangu
that the evil people you incline, that you go through, that are around you, can affect, have something to do with your forward going into your Christian life.
kama watu waovu nao ambatana na wao wanachokufanya na kuzuia maisha yako ya Ukristo.
They said here, it can be in a group,
Wanasema hivi, inaweza kuwa ni kundi, inaweza kuwa ndoa,
it can be in your marriage, it can be at your school,
inaweza kuwa shuleni,
it can be maybe within your friendship.
wala katika urafiki wako.
People you trust. David is stating here.
Watu nao waamini, amen,
Amen. Can bring you hindrances from excelling to where God wants you to go.
wanaweza kuletea kuzuiwa na mahali unapotaka kuendelea.
By doing what? By doing what? By keeping you in a cage of evil words.
Kwa kukufanya wanakuweka katika kundi mbaya.
Where you feel, when you feel going to work for God, going to sing, you remember, yesterday I said, you have a personal reproach. You can't excel in life because of people you were yesterday together, what you said together with them, what you did together yesterday with them, and the way you are standing together with those people. The deals that you have together can make you don't move forward into your Christian life.
Hiyo yote unayokuwa nayo unafanya nayo unazungumuza, wala watu unakuwa nao wanaweza kutuma usiendelee mbele. Kwa sababu unapotaka kumwabudu Mungu utakumbuka jana nilikuwa mkundi, nilizungumza hivi, tulifanya hivi. Unasikia hivyo vitu vinakufunga, inakuwa kama vile ni kizuizo. Inatuma haujisikie huru kumwabudu Mungu.
Sometimes we get even guests in our home. Guests in our home.
Kuna muda mwingine tunapata hata wageni nyumbani.
And some of you, they are good in getting family guests who are not saved,
Kuna wengine wanapataka watu wageni, familia zenye hawaokoke,
or friends who are not saved.
wala warafiki ambao hawajaokoka.
I'm not saying it is bad to be friend with a person who is not saved.
Siyasema ni vibaya kuwa na rafiki ambaye hajaokoka,
But let me tell you, my brother, my sister who is here together with me,
lakini acha nikwambie ndugu yangu, dada yangu kwa hapa,
unless you have a right person in your journey to Unless you have the right person with you.
Kama hauna mtu ambaye anashimama kweli wa kuongoza safari ya kwenda mbinguni.
Unless you have, hadi utakapokuwa na mtu mwenye kushimama kiroho katika maisha yako ya kwenda mbinguni, hauwezi fika mbingu, mpendwa. You can't go to heaven because there are always boundaries. There are strongholds who are holding you from excelling. You have plans, you are planning plans with wrong people into your life. You cannot excel. That's why many of you, they are crying into their marriage. They have associated with wrong people into their lives.
Ndio kwa maana unakutana watu wengi wamekuwa wamefungwa, wanalia katika maisha kwa sababu walikutana na watu ambao wanawazuia.
Remember, the people you associate with, the deals we have with some group of people, some class of people have something to do with where you are going. Hello?
Wale watu tunazoea, uko na cha kufanya kwa maisha yako ya Ukristo.
Hata na mipango ambayo tunakamata, yawezekana ni uchuruzi, yawezekana ni integration, yawezekana ni kazi ambayo unafanya. Mpendwa, mpendwa, acha nikwambie, ukiwa macho yako iko kwa ile kazi, macho yako iko kwa ule baba, iko kwa ule mtu, acha nikueleze, maisha yako ya kiroho sio tu kwa kiroho hapa chini ya jua. We are not just spiritual here on this, because we are going somewhere in the New Jerusalem. Tunaenda mahali ambapo Mungu alinionyeshaga kwa ile ndoto akasema niwaambie kanisa, tunaenda mbinguni.
Amen.
Watu ambao unayo mipango unayokamata ndani ya maisha, una cha kufanya na maisha yako ya kwenda mbinguni. Hatuko tu wa Kristo. We are preparing the bride to go to heaven.
Amen.
Yes, we are preparing the bride to go to heaven.
Tuko natayarisha bibi harusi kwenda mbinguni.
Amen. Eh?
Amen.
We are not just singing, we are worthy, we are worthy, it shall be permanent. Let it be permanent for you here and don't miss heaven. We are all going into heaven in New Jerusalem. Amen. Eh?
Amen.
I was and I slept a big, deep sleep. And God told me, go and tell my people that the New Jerusalem that I have ever seen, that you preach to them, it is real. It's a place where we are going. Not only be spiritual here in the ECFSC, International Christian Fellowship Church, without your journey to heaven. You are wasting your time. Unapoteza muda wako.
Hiyo mbingu tunahubiria ni ya kweli. Mungu aliyemwambia kwamba waambia watu kama mbingu ni ya kweli.
Amen.
Usikuje tu hapa unajua unaimba, unaomba, lakini jua uko natayarisha safari yako ya kwenda mbinguni.
In Genesis 3, 20, 3, 3:12, where we read 3:12, Genesis.
Katika Mwanzo 3:12 mahali tulisoma,
We sometimes give excuses to go to reach to where God wants us to reach because of also an environment that is around us again.
mara kwa mara tunapana visababu vya mingi ili tusifike mahali ambapo Mungu anataka tufike kupitia mahali ambapo entourage yetu.
So these two, they were in the same group.
Hao wawili walikuwa katika kundi moja,
They were singing in a children choir.
walikuwa wanaimba katika kwaya ya watoto.
But something happens.
Kitu kikatokea.
I told you last time,